Najua mimi nachukua serikali.
Mimi nimekubali.
Msifikirie sisi ni wajinga.
Tunasikia ati sahi ODM wako ndani ya serikali.
Sasa hawajijui hata wako wapi. Ndio unaona wanamangamanga hapa.
Ruto na Raila ndio wako serikali sasa hivi.
Mtu ya kitendawili, kazi ambayo tumebakisha ni kuweka yeye kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Ni kuweka yeye kwa wheelbarrow mpaka Bondo.
Uncle Sam, tunasikia ati sahi ODM wako ndani ya serikali.
Hawakujua hata wanaenda wapi.
Ai Willy, wacha uongo. Si tuliona wakisema ati wako ndani ya broad based government.
Sasa hawajijui hata wako wapi. Ndio unaona wanamangamanga hapa.
Hata venye wanakaa wamepoteza mwelekeo kabisa. Juu kuna wale wanasema wako ndani na kuna wale bado wako 50-50.
Hawaelewi, wako pande hii, wako pande ile, wanahangaika hapa katikati na fitina ya bure.
Na sasa after defeat huko AU unapangia nini Raila? Iko kazi ama?
Mtu ya kitendawili, kazi ambayo tumebakisha ni kuweka yeye kwa wheelbarrow mpaka Bondo.
Jesus Christ.
Hakuna kazi ingine imebaki.
Willy, mbona unasema hivyo sahi na hata ukiangalia gazeti ya leo inasema unataka kupatia baba kiti ya prime minister?
Siasa si mapenzi, ni maslahi.
Wewe hata unatudanganya. Sasa ukiongea hivyo, kwani ni nani anaongoza hii broad based government?
Ruto na Raila ndio wako serikali sasa hivi.
Wamekataa. In fact hata Uncle Sam anasema Azimio hawaelewi hata wako wapi wala wanaenda wapi.
Msifikirie sisi ni wajinga.
Hey, usiwahi sema hivyo. Usiwahi sema hivyo. Hiyo utakuwa hiyo ni haramu.
Tunajua hivyo, but tuliona Gachagua akikaribisha baba, kwani uko na numbers?
Rigathi Gachagua ako na wafuasi wamezidi mamilioni na mamilioni.
Hey, never.
Umepata wapi hizo zote? Na mipango ilikuwa usahaulike in less than 3 weeks.
Unajua hawa watu walikuwa wanakifikiria ati wakinifukuza nitaenda peke yangu.
Na si mambo ilikuwa hivyo ama kuna wenye ulitoka nao?
Nilitoka na watu hiyo?
Kwani unataka kutuacha kwa mataa ama uko na mipango gani hapa for sure?
Mumetoka UDA hamjatoka?
Ni venye tu Willy amesema bado hatuelewi kamili tuko pande gani politically.
Wangapi wametoka UDA? Wangapi wametoka UDA?
Kutoka sio shida. Swali ni tutaingia wapi after kutoka, kwa sababu hatutaki kumake tena mistakes.
Tumeunda chama yetu.
Si hiyo ni poa? Na sasa mmepata party leader ama bado mna discuss hiyo maneno?
Driver ni Riggy G mwenyewe.
Kama mambo iko namna hiyo, mnangoja nini kutuambia jina ya party na its leaders?
Taitangaza mwezi ya 5.
Sasa ni kwa nini msitangaze sahi ndio watu tujipange, ama mnangoja nini kingine?
Tunataka nyote mtoke kwa UDA.
Oh, poverty MLM.
Kwani bado mko na grudge juu venye mnaongea ni kama hamutaki hii chama ya hawa jamaa kabisa.
Sisi hatuwezi bebwa kama fala. Hao watu wametutumia vibaya.
Enyewe walitulet down sana. Na venye tulikuwa tumewategemea watuongoze kisiasa.
Why do you put your focus on human being?
Apostle, mimi sijui kama utaelewa hii maneno, cause hawa jamaa ndio political systems na hawa ndio wao peke yao wako na usaidizi yenye tunataka.
Sasa saizi mimi naweza kuendaga kwa wakubwa nikawapigia magoti wanisaidie.
Absolutely correct. Tena imagine wa kuhangaisha sana ndio wakupatie hiyo usaidizi.
Mimi
Kwani unajiona wewe ni tofauti na hawa jamaa wengine wenye wanatafuta usaidizi kutoka kwa hawa watu?
Mimi ni spiritual pande hii controller. Wao wako kule. Wakitaka kuja wakuje, lakini mimi nikawapigia magoti.
Exactly.
Walinipigia magoti kwangu, mimi nikawapigia magoti. How?
Hiyo ni swali gani tena? Ama ushawahi sikia kuna magoti upigwa tofauti na hii ya kawaida?
Utakufa siku hiyo hiyo.
Hiyo ni uongo, cause kama kuna watu wengine pia wanatuletea shida hii Kenya ni mapastors kama wewe.
Hiyo siwezi mimi. I'm the commander, same same I was.
Unaongea tu hivyo, lakini mkipewa millions mumalize shida zenyu, mnakubali kila kitu hata na uongo.
Na mimi hakuna kitu sina. Hata niliwaambia hii kiwanja wakitaka waje wachukue.
Madness na you dey suffer from.
Unataka kutudanganya pia wewe, si ndio?
Nani atakaa hapa miaka yote hii?
Sasa kiwanja yako ikichukuliwa utaendeleza aje kazi yako in future?
Mimi nishafanya kazi yangu.
Mimi naye ikifika ni masaa ya pesa sitakangi mchezo.
Aki wewe ni mjinga.
Lazima ni behave kama nyinyi ndio nipate hizo pesa.
Really?
Pesa kwanza, kesi baadaye.
Angalia vile mnajipenda.
Guy Maina, yaani wewe unatarajia ati sisi tujichukie ndio tukufurahishe ama namna gani?
Look at you.
Angalia vile mko na nywele.
Apostle, hiyo isikupea hasira. Ilitengenezwa na 20,000, pesa kidogo sana.
Na unakuja kuwekelea shilingi 100 hapa.
Jemo bana, ni lazima nitolee Jesus kakitu. Siwezi kaa tu hivyo kama kafiri.
You love Jesus, you give 100, you oh, mulafi.
Si hata ungengoja tupumzike kidogo. Tumefika tu na ushaanza visirani.
Umekuja na pikipiki eh? 100 you love.
Kwani Maina, wewe ulikuwa unataka nikuje footing ndio nini ifanyike sasa?
Hiyo girlfriend yako ulikuwa unampea 100.
Wacha 100.
Guy.
Kuna masaa hata hiyo chips ya 30 bob hawezi pata.
Waongo. Waongo. That's why God is not coming.
Wewe unajuaje? I'm sure ni time ndio haijafika. Time ikifika tu hivi pap atakuja whether you like it or not.
Unless you change.
What am I supposed to change hapo? Imagine umelilima 10 nil.
Ubadilishe system yako.
System gani hiyo nafaa kubadilisha na vile mi naona everything is fine, imagine.
Mungu hayuko na wewe.
Apostle, hiyo 100 nimetoa isikuchemushe kichwa sana. Uchumi ikiwa mzuri nitaongeza mkono.
Usiniambie ati uchumi ni mbaya. Tafuta mtu mwingine wa kumwambia uchumi.
Jemo, kuwa na hopes bana. Ni vile nimekuwa Kisii last week nikaspend sana.
Kisii kuna wale wachawi
Kuwa specific bana, hawa jamaa wako wengi na ni aina tofauti.
wanaitwa night runners.
Na hao sasa kazi yao huwa gani? 'Cause mimi sijawahi jua pia night runners huwa wachawi.
Wanatokaga usiku uchi, wanaenda kuzunguka manyumba za watu.
Mimi nataka proof. Wewe ulijuaje huyo ni night runner na ulijuaje yeye hufanya kazi usiku?
Tulipata wa kwanza, tumepata wa pili Githogoro.
Hapo kuna venye nimekushuku. Mbona mimi sijawahi sikia hizo vitu huko kwetu?
Watu wa Murang'a hawajui hizo.
Nishawahi ishi Mombasa na pia sijawahi sikia maneno ya night runners.
Mombasa wanajua majini. Mombasa kuna majini na huko kwingine kuna wachawi.
Anyway, Apostle, kila mtu na kazi yake. Sisi wacha tuwapatie time waendelee na majukumu yao bila stress. Good evening guys, hope mko fiti. Is another good day. Tumerudi tena. This is Dawoh KE. Thank you for coming back. Thank you for always being here. Leo ni siku mpya, tumecome again with a brand new episode. Kama kawaida venye ulikuwa umeulizia, hii ilikuwa request ya jamaa fulani tumeileta, so make sure unacheza kama wewe pia unaweza drop in your request, tutaishughulikia in our coming videos. Thank you very much to our returning viewers. Kama kawaida, tuna appreciate your presence, tunasema thank you very much for always supporting us. Thank you very much for always bringing us up. To our newcomers, our new viewers, our new supporters, big up mazee. If this is your first time, tunaku welcome, feel free. Remember to do the following things: like, comment, share, subscribe. Then the most important thing unafaa kufanya wewe kama mgeni, unafaa kuturn on the notification bell. Ndio once tumedrop another banger unaikemba mara that that. Thank you very much. Kama kawaida, remember to drop your request. Usisahau, tell us something in the comment section, tutaipitia then tutai highlight. We will be mentioning you, tagging you as we move on. Kesho is another day, tunaishughulikia. Tuko na request moja tunaishughulikia. Wajamaa wamesema tutengeneze ya combination ya Chebukati, combination ya AU, combination ya Kasongo. So tomorrow is a brand new day. Stick here cause tutaidrop matime yake, au vipi? So nakukumbusha, make sure una turn on the notification bell. Pia unaweza share the link tukisonga, ama namna gani? Tomorrow at exactly 6 or 7 p.m. kama kawaida, brand new one itakuwa ina drop. Thank you very much. I wish you a nice day. Let's see each other tomorrow. Don't miss. Be safe.